Haya, tuanze kwa pamoja sura ya kwanza.
Sura ya kwanza. Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara, mkata asiye na mbele wala nyuma? Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Wanangwa hata hawana habari juu ya yale yaliyokumba eneo zima la Matambo. Aidha, hawana habari juu ya baba yao. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kukitegua. Lakini hata akitegua, salama itoke wapi? Mume huyo ambaye ni mfano tu wa mume kamwachia madhila yasiyopimika, kamwachia uchochole usio mfano na mashaka yasiyo mwisho. Lau kama angalijua aliko, angaliomba dua atokomee kabisa katika uso wa dunia. Wazo hili lilipomjia, alishtuka na kuwaza, kwa nini? Hajawahi hata siku moja kumwazia binadamu yeyote maovu, sembuse mumewe, mtu aliyekuwa mwandani wake wa karibu, aliyemfariji na kumkinga dhidi ya manyanyaso kazini, akamhifadhi na kumtunza. Katika mawazo yake alilikemea wazo hilo, lakini kila alipolikemea ndivyo lilivyorudi kwa nguvu zaidi kuigasi nafsi yake. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena, amsahau kama vile mtoto anavyolisahau titi la mamaye. Alipofika hatua hii, alijikuta akitetemeka sana. Alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu. Kitete kikamvaa. Alifumba macho akaomba. Alimwomba Mungu amwepushie mabaya kokote alikokuwa mumewe. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimhitaji hata ingawa alimtupa kama tambara mbovu. Wanawe pia walimhitaji. Bora awe baba mtu tu, amwite baba. Alipofumbua macho, alivitazama vitu vilivyokuwa mbele yake, akali tu ya vitu. Hii ndiyo iliyokuwa milki yake na wanawe, majeruhi wa jamii, fakiri wa kuomba wapita njia. Mangwasha aliwatupia tena wanawe macho. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowalisha siku hii ya Mungu. Akiba ya chakula aliyokuwa nayo iliteketea yote. Hakuwa na muda wa kuokota chochote mle nyumbani ila wanawe hao wawili, Sayore na Kajewa. Aliradhi kupoteza vyote bali si watoto wake hao. Hawa ndio waliokuwa miliki yake muhimu ulimwenguni. Hawa ndio watakaokuwa vielelezo kwa wengine na ishara kwamba yeye Mangwasha aliishi ulimwenguni wakati mmoja. Kwake, watoto hao walikuwa uzi adhimu wa kuunganisha dahari yao na ile ya kizazi kilichopita. Sayore alikuwa mvulana mkebe wa miaka 7 ilhali Kajewa alikuwa msichana wa miaka 5. Alitabasamu kujua kwamba katika gubari ile aliweza kuwaokoa. Mangwasha aliinuka na kuvisasambua vifurushi vya nguo alivyovikusanya mbio mbio.
Alipovikagua, chozi lilimdondoka. Havikuwa vitu vya maana: matandiko makuukuu, mararu ya nguo, mkeka na sahani chache zilizotamanika. Taharuki ilimvaa alipokumbuka vyeti vyake vya masomo. Alichakura kwa haraka mkubwa ndani ya mkoba wake. Vidole vilitetemeka, kijasho chembamba kikamtoka. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Angalau vingeweza kumhakikishia ajira kwenye siku za usoni iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumtimua kazini. Aliendelea kuvisaka lakini hakuviona. Mwishowe aliamua kuunguta mkoba huo na kumwaya vyote vilivyomo. Kulikuwa na bahasha moja kubwa iliyosheheneza karatasi za kila aina. Zingine zilikuwa zimepigwa manjano kwa kuwemo mle miaka mingi, huku macho yakiangaza kama anayesaka hirizi iliyopotea. Alikunjua karatasi hizo moja baada ya nyingine. Alipokuwa akifanya hivyo, alishtuka kuona bahasha moja ndogo nyeupe. Bahasha hiyo ilikuwa imetiwa gundi na kufungwa barabara. Ilihifadhi barua ndani. Barua hiyo iliandikwa jina na anwani ya mumewe. Hakuwa amewahi kuifungua wala kuisoma. Alishangaa bahasha hiyo iliingia vipi mle ndani. Kwa nini Mrima aweke barua yake ndani ya mkoba wake bila kuisoma? Au alisahau alipokwenda zake uhamishoni? Na ilitoka wapi hasa? Mangwasha aliamua kuifungua bahasha liwe liwalo. Potelea mbali hata kama haikuwa yake. Mrima mwenyewe alikuwa kesha mtema kama masuo. Barua ile ina maana gani kwake sasa hata akisoma? Alijaribu kuitatanua ili gundi iachilie ule upeto wa juu wa bahasha, lakini wapi? Gundi ilikazana kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru bahasha ili mradi afikie ile barua. Alikuwa mwangalifu asirarue hata hiyo barua aliyotamani sana kuisoma. Alichomoa akaona ilikunjwa peto tatu. Alikunjua huku mikono ikitetemeka. Vidole vilijaa jasho kwa shauku ya kutaka kujua yaliyoandikwa. Iliandikwa kwa wino mweusi uliokoza. Maandishi hayo yalikuwa makubwa. Aliyeandika hakujali kufuata mistari ya ile karatasi aliyotumia. Aliandikwa pengine na mtu asiyemakinika au aliyekuwa na haraka ya kupitisha ujumbe. Maandishi yalitoka mashariki yakielekea kaskazini badala ya magharibi. Wala mwandishi hakujali kuzingatia viakifishi. Isitoshe, alichanganya herufi kubwa na ndogo kama mtoto wa chekechea anayeanza kujifunza kuandika. Ujumbe ulitiririka bila kikomo wala kituo. Ilikuwa mistari mitano iliyomtia Mangwasha kiwewe. Alipatwa na mshtuko. Alianza kupiapia. Alisoma mistari ile karibu mara 10. Macho yaliingia kiwi. Akaamua kuitupa mle ndani ya mkoba. Pumzi zilimwenda mbio. Alikuwa mwingi wa mawazo. Barua hiyo ilimsumbua ikamtia kichefuchefu. Alitumbulia macho kama ambaye alitaka imwambie mwandishi ni nani.
Haikutiwa sahihi, haikuandikwa jina lolote, mwandishi hakujulikani, lakini ujumbe aliuelewa barabara. Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Eti walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu akajiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Aidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia, humtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni au kumwasa dhidi ya kuabudu uovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Aidha, ngome inapoteketezwa na waovu wachache walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia. Msiba huwaendea wote. La haula, ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome. Ama kweli, moto ule umenitia tafkisi. Nitaishia kula mwande na wanangu. Huku ndiko kufa kigoto, Mangwasha alijisemea kwa huzuni, lakini akajipa moyo. Miaka huweza kutia ngozi ya mwili makunyanzi, lakini kukosa imani ya kuishi hutia roho makunyanzi. Mangwasha alikuwa na imani ya kuishi. Imani hiyo ikampa uvumilivu na tumaini. Alivifungafunga vile vitu, akawatazama tena wanawe waliolala sakafuni kwenye maabadi yale ya Mungu. Alikumbuka usiku huo alipoingia humo na wanawe kupitia kwa dirisha lililokuwa wazi. Hata alipofaulu, bado alihisi wale watu wanamfuata humo. Hivyo alivunja kitasa cha mlango wa ndani na chumba kilichotengewa kasisi. Baada ya wao kuingia, aliushindika mlango huku akisaidiwa na wanawe. Alisukuma meza kubwa iliyokuwa mle hadi kwenye mlango. Alihisi bado mlango huo ungesukumwa kwa urahisi. Alikusanya viti vyote vilivyokuwemo na kuviweka kimoja baada ya kingine juu ya ile meza. Alijua mlango ukisukumwa, bila shaka viti hivyo vingeanguka na kumtahadharisha dhidi ya hatari. Alitandika kanga sakafuni akawaambia wanawe wapumzike pale. Yeye angethubutu kulala. Alikaa macho. Karibu naye aliweka ubao mfupi uliokuwa mle. Huo angeutumia kujikinga na adui yeyote. Ubao huo utakuwa msaidizi wangu wa pili. Wa kwanza ni Mungu, alitamka kwa sauti ya chini. Sasa wakitaka kunimaliza, waingie humu. Niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o, hata kwa upanga. Baada ya muda, Mangwasha alisikia kelele za watu zikienea kila mahali huko nje. Alitega sikio kujua walichokuwa wakisema. Haikuwa rahisi. Sauti zilipaa na kushuka, wala Nchini Taria kama yeye. Moyo wake sasa ulichangamka. Alijua hayupo pale peke yake na Mungu tu, bali pia Waketwa wenzake. Watu hao walijikusanya chini ya kiambaza cha lile kanisa. Sasa aliwasikia vizuri. Kila mmoja alikuwa akitoa sababu zake za kutimuliwa kutoka makwao. Mangwasha alistaajabu kwamba hakuna hata mmoja aliyejua sababu hasa ya kufurushwa kwao. Yeye alijua yale yaliyokuwa yakiendelea Taria, hata kama hakuwa mwanasiasa. Upepo uliokuwa ukivuma wakati huo ulimfunza machache aliyoshuhudia. Upepo huo uliandamana na chuki. Chuki iliwakaa Wakule, ikawavisha mashavu na wengi wa taji. Yote haya yakaelekezwa kwa Waketwa. Majivuno na majivuno hayo yakasambaa hadi kwa viongozi, wakasheheni kiburi, wakazua uzushi na kusambaza kwa wenyeji. Kila lililo baya lilielekezwa kwa Waketwa. Hata ukame na njaa viliposhamiri, Waketwa waliandamwa na kumiminiwa lawama. Mvua ya mafuriko iliponyesha na kusomba watu, Waketwa walionyeshewa vidole vya lawama. Hata maradhi sugu ambayo yaliwashinda madaktari yalidhaniwa kuletwa na Waketwa. Takriban kila lililowashinda watu lilisemekana chanzo chake ni Waketwa. Ama kwa hakika, chakani mwa simba halali nguruwe. Cheche hizo za chuki zilifurahisha mashavu na shingo za Wakule, wakaiva kwa hasira. Kila walipowaona Waketwa walitamani kuwatokomeza. Jamii hizi mbili zimekuwa mahasimu tangu jadi. Zamani walizozania mifugo, wakawindana na kupokonyana mifugo. Wakati mmoja ukame ulipozidi, jamii hizi zilipigana ili kumiliki chemichemi za maji na mbuga za kulisha mifugo wao. Leo hii zinaishi katika nchi moja, nchi ya Matuo, lakini bado ni mahasimu wa jadi. Waketwa waliishi katika eneo lao la kiasili liitwalo Lehoni, nao Wakule walimiliki ardhi yao ya jadi iliyoitwa Muyuni. Hata hivyo, katika kitovu cha mji mkuu ziliishi jamii mbalimbali. Kitovu hiki kilichokuwa pia makao makuu ya serikali ya Mtemi kiliitwa Taria. Hapa ndipo palipokuwa na mitaa tofauti tofauti iliyoishi jamii kutoka maeneo mbalimbali.
Haya, upande huu unasoma, upande huu unasoma, ndio mpumzike pumzike. Katika mitaa hii tuanze upande huu.
Katika mitaa hii pia, uhasama wa jamii hizi mbili ulibainika. Walipigana vijembe, wakazua mabishano kila walipokongamana. Mtaa wa Majuu ndio ulioishi matajiri na vigogo wa nchi, watu waliosifika kwa mali na hali. Idadi kubwa ya Wakule iliishi hapa. Mtemi pia aliishi hapa. Nayo idadi kubwa ya Waketwa ilihusisha matabaka ya nchi. Viongozi kutoka katika jamii hii walikuwa wachache sana. Hii ni kutokana na ukiritiba na ubabe wa Wakule waliokuwa wengi serikalini. Mtemi Lesulia aliwatawala kwa mkono wa chuma. Aghalabu kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nchi. Wengi walimwogopa. Mangwasha hakuwa mwanasiasa wala kiongozi wa serikali, lakini alifahamu mengi kuhusu nchi yake.
Alitamani sana kuzungumza na baadhi ya viongozi ili amani idumu nchini Matuo hata kama hakuwa kiongozi serikalini. Alitamani sana kuficha uhasama uliokita mizizi baina ya jamii hizi mbili, lakini nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Je, mwanamke angesikilizwa katika jamii hii iliyoshiba ukarimu? Tena mwanamke asiye na cheo wala fulusi. Tangu lini mwanamke wa kawaida kama yeye akawa na uso wa kuongea na wakuu wenye mamlaka nchini? Alijua hatua hii ni sawa na kupanda mchongoma. Ni sawa na kobe kujaribu kuuma mguu wa chui. Hata hivyo, wazo lisiloweza kutekelezwa lilichokoza nafsi yake. Alielewa fika kwamba wazo
Lisilotekelezwa
halina faida kwa mwanadamu hata kama lina thamani. Alitamani kuvunja kikwazo cha mila aiokoe jamii yake.
Wakati mmoja, Mangwasha alitaka kukutana na Mtemi Lesulia. Alipomtajia mumewe hili, huyu alidhani mkewe karukwa na akili. Alishangaa ujasiri huo aliutoa wapi. Akamkanya asiruhusu wazo kama hilo akilini mwake. Mangwasha alielewa, akaliondoa wazo hilo katika fikra zake. Yeye alikuwa mhadhiri tu aliyeajiriwa katika afisi ya Chifu Mshabaha. Si lolote si chochote mbele ya chifu huyo aliyetoka katika jamii ya Wakule. Alifuata masharti yake ovyoovyo bila swali. Alitia masikio komango asiweze kusikia njama na vitimbi vya Wakule. Bila shaka alijua waliokuwa wakipanga hayakuwa kwa manufaa ya Waketwa. Alituhumu kuwa walipanga njama za kuwadhulumu. Alikuwa amemdokezea mumewe Mrima, lakini huyu alimpuuza. Aghalabu alimtusi na kumwita sakubibi. Hapo alitambua mumewe alikuwa keshatiwa mfukoni na marafiki wa Mtemi. Akili na mabali.
Mangwasha alizidi kutega sikio ili angalau anase machache yaliyokuwa yakizungumzwa. Aliweza kumsikia mwanaume mmoja akisema, moto ule haukusababishwa na kasoro za umeme. La hasha! Moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja anayetaka ardhi yetu kwa nguvu. Mtaa wa Matango una nafasi kubwa ambayo haijajengwa. Sasa wanaitaka kwa nguvu. Umejuaje? Una ithibati au ni uzushi tu? Mwanaume mwingine aliyekuwa na sauti nene kama radi aliuliza. Hatuwezi kumwona Bwana Chifu? Lazima anaelewa mambo haya. Ajuza mmoja aliyekaa mbali na wao aliuliza. Wapi? Kwanza huyo ndiye mnafiki mkubwa. Ashapokea mlungula. Ameangalia kando. Ardhi imeshanyakuliwa. Yule mtu mwenye sauti kama radi alisema, kwa nini tusimwone Mtemi mwenyewe? Tuunde kamati ili shida hii itatuliwe. Ajuza huyo alishauri. Wewe unajua sana Mkule yule hatupendi kabisa. Hata mtaambulia patupu. Itatubidi sasa turejee makwetu Ndengoni, kule kwa mababu zetu. Shaibu mmoja aliyekuwa akiota moto ili kuondoa kibaridi cha asubuhi alidakia.
Subiri kidogo, huko utapata pa kuishi. Pale si petu tena, pana wenyewe. Ni nani atakupa ardhi hivi hivi ujenge? Petu hapa Taria, mtaa wa Matango. Hatuna pengine pa kwenda. Yule mwenye Kama radi yalipasuka. Aliposema haya, kelele zilianza upya. Wengine walilaani na wengine wakatoa cheche za matusi kwa Mtemi na utawala wake. Mwangasha aliwasikiliza kwa huzuni. Laiti wangalivuta fikra zaidi, wangalijua chanzo cha mateso yao. Mwangasha alisema kwa sauti ya chini ili asiwaamshe wanawe. Kelele zilizidi hapo nje ya kanisa. Mwishowe watu walikuwa hawaelewani tena. Wengine walianza kuwalaumu wenzao huku wakiwaita wasaliti. Wengine walidai kuwa wale walionunuliwa na Wakule ili wachome makao yao wenyewe kwa tamaa ya pesa. Baadhi yao hata wakasema kuna waliouza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Mwangasha aliposikia haya, alihisi mkuki wa moto umemchoma kifuani. Moyo ulimwenda mbio. Alitamani atoke nje ili kukabiliana na lawama hizo zisizokuwa na msingi. Aliwaona watu wale kama jeshi la majeruhi lililokuwa likiramba na kuroroa majeraha tu bila kutafuta tiba. Watanyanyaswa hadi lini? Watabaguliwa na kutengwa mpaka lini? Aliwafananisha Waketwa wenzake na kundi la kondoo lisilokuwa na mchungaji. Kondoo hao wamechapwa viboko, wametawanyika na kukimbilia wasiokujua.
Waliyemdhania ni kiongozi wao, Lonare, amekuwa akipitia kwenye mitego ya hatari aliyotegewa na Wakule.
Waliyemdhania ni kiongozi wao, Lonare, amekuwa akipitia kwenye mitego ya hatari aliyotegewa na Wakule.
Mara kadhaa aliepuka kifo kutokana na mashambulizi ya watu waliotumwa kumwangamiza.
Mara kadhaa aliepuka kifo kutokana na mashambulizi ya watu waliotumwa kumwangamiza. Lonare alikuwa mwanasiasa shupavu.
Lonare alikuwa mwanasiasa shupavu. Alikuwa mwenye hekima iliyowatia Wakule wahaka.
Alikuwa mwenye hekima iliyowatia Wakule waka.
Alikuwa na ruwaza njema ya kusaidia wenyeji wote wa nchi bila ubaguzi.
Alikuwa na ruwaza njema ya kusaidia wenyeji wote wa nchi bila ubaguzi.
Katika uchaguzi wa miaka 4 iliyopita, aliandaa maazimio yaliyowavutia wengi, yakapigiwa mfano hata na mataifa ya nje.
Katika uchaguzi wa miaka 4 iliyopita, aliandaa maazimio yaliyowavutia wengi, yakapigiwa mfano hata na mataifa ya nje.
Wafuasi wake wakaamua kumteua ili agombee kiti cha Mtemi.
Wafuasi wake wakaamua kumteua ili agombee kiti cha Mtemi. Wakati wa uchaguzi ulipowadia, alitekwa nyara pamoja na vinara wakuu wa chama chake cha siasa.
Wakati wa uchaguzi ulipowadia, alitekwa nyara pamoja na vinara wakuu wa chama chake cha kisiasa.
Hakuonekana mpaka baada ya uchaguzi.
Hakuonekana kama mpaka
Wafuasi wake walitawanyika, wengine wakamtusi kwa kuwateleza katika dakika ya mwisho.
wafuasi wake walitawanyika. Wengine wakamtusi kwa kuwateleza dakika ya mwisho.
Marafiki zake wa karibu walimwita msaliti, wakasusia hata kupiga kura.
Marafiki zake wa karibu walimwita msaliti, wakasusia hata kupiga kura.
Mtemi Lesulia akachaguliwa bila kupingwa.
Mtemi Lesulia akachaguliwa bila kupingwa.
Mwangasha alishangaa kuona jinsi watu wake walivyokuwa wakilalama badala ya kutafuta suluhu. Yale mazungumzo yao ovyo hayangewasaidia chochote. Maneno ya Lonare yakapiga mawimbi akilini. Nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni? Matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Huenda baadhi yao walifahamu. Mawasiliano baina ya watawala na wakuu wa nchi kuhusu usajili upya wa kupiga kura katika uchaguzi ujao tayari yalikuwa yameanza. Mwangasha alitaka sana kumwona Lonare. Alijua angefika mahali hapo ili kuwatuliza watu wake waliojawa na ghadhabu. Alifahamu huenda asiyakubali yale aliyotaka kumwambia, lakini hata hivyo atakuwa ameshamwambia. Alielewa fika kwamba minyororo ya kitamaduni iliyokuwepo haingemkubali yeye kuhutubia umati wa kuwaambia kuhusu majungu yanayopikwa na Chifu Mshabaha.
Mangwasha alijua kwamba kupitia kwa Lonare angekuwa na nafasi ya kuwajulisha Waketwa yale yaliyokuwa yakiendelea afisini mwa chifu.
Mangwasha alijua kwamba kupitia kwa Lonare angekuwa na nafasi ya kuwajulisha Waketwa yale yaliyokuwa yakiendelea afisini mwa chifu.
Aidha, alifahamu kwamba daima wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda bali si kusikiliza na lakini lisilobudi kutendwa.
Aidha, alifahamu kwamba daima walipaswa kusikiliza na kutenda kusikiliza na Lakini lisilobudi hutendwa. Alikataa kabisa kufikiria juu ya hatima yake kwa sasa.
Alikataa kabisa kufikiria juu ya hatima yake kwa sasa. Hakujali kujua kule atakakoanzia maisha yake mapya baada ya kutimuliwa.
Hakujali kujua kule atakakoanzia maisha yake mapya baada ya kutimuliwa na Lonare. Alielewa Lonare ni kiongozi wao.
Alielewa Lonare ni kiongozi wao, hivyo alipaswa kujulisha mapema kabla ya maji kuzidi unga.
Hivyo, alipaswa kujulisha mapema kabla ya maji kuzidi unga.
Hapo alisita na kufikiria.
Hapo alisita na kufikiria.
Je, akipuuza nitakalomwambia, ataniona mie ni mwoga tu?
Je, akipuuza nitakalomwambia, ataniona mie ni muongo tu? Potelea mbali, atamwambia, liwalo liwe.
Potelea mbali, atamwambia, liwalo liwe.
Mangwasha aliamini kuwa kujikimu maishani ni kujiruzuku. Mtu anapojiruzuku ndipo anapoweza kujitegemea kwa kila hali. Kamwe angekubali kuwa mtu wa kuombaomba misaada na ufadhili kutoka kwa wale walio navyo. Aliumbwa binadamu kamilifu, akili timamu na hisia mwilini. Kwa nini basi aombe wale waliokirimiwa vitu vingi kama yeye? Ni ada ya binadamu kufanya kazi ili aweze kulisukuma gurudumu la maisha. Ni adha kuwategemea wengine kuendesha maisha. Haijalishi hata kama ingemlazimu kutumia sauti yake kuwatumbuiza au kuwachekesha watu katika kumbi za tafrija, au kutumia mikono yake kupasua mawe na kokoto. Kazi ni kazi, bora imhakikishie tonge mwishoni mwa siku. Aliamini kwamba hata kama angepigwa kalamu, kamwe wanawe hawangelala njaa. Alifahamu fika kwamba uokoaji wake hauko katika kuficha uovu unaoendelezwa na wananchi mshangaa, bali upo katika kufichua ukatili unaofanywa na wapinzani wa Lonare.
Tangu udogo wake, Mangwasha alifunzwa kuamba uvivu.
Tangu udogo wake, Mangwasha alifunzwa kuama uvivu.
Uvivu na njaa ni pacha, na anayeshabikia uvivu huishia kuguna kifupi.
Uvivu na njaa ni pacha, na anayeshabikia uvivu huishia kiguguna kifupi. Aidha, alifunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa.
Aidha, alifunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa. Wazazi waliasa, nguo ya kuomba haisitiri makalio.
Wazazi waliasa, nguo ya kuomba haisitiri makalio. Alifunzwa kutotumia sifa za kike alizokirimiwa
Alifunzwa kutotumia sifa za kike alizokirimiwa na mume kustahiresha wanaume ili kujinufaisha kimaisha.
kustahiresha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Huku ni kuumbua mwili na tabia.
Huku ni kuumbua mwili na tabia. Alihadharishwa kutomtumia mumewe kila wakati ili kumbeba au kuyakimu maisha yake.
Alihadharishwa na kutomtumia mume kila wakati ili kumbeba kuyakimu maisha yake. Mume huyo akimwondokea, ataanguka mwanguko wa meno, wala kumuhusia kuwa udanganyifu ili apate kitu.
Mume huyo akimwondokea, ataanguka mwanguko wa meno, wala kuwa na kina cha udanganyifu ili apate kitu.
Alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha walimwengu.
Alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha walimwengu. Je, ipo haja ya kuifurahisha dunia iliyoshinda kila juhudi za kuipendeza?
Je, ipo haja ya kuifurahisha dunia iliyoshinda kila juhudi za kuipendeza? Mangwasha alielewa kwamba kufanya hivyo ni sawa na kufumbata hewa na kiganja cha mkono.
Mangwasha alielewa kwamba kufanya hivyo ni sawa na kufumbata hewa na kiganja cha mkono. Dunia kamwe haifumbatiki wala haibebeki.
Dunia kamwe haifumbatiki wala haibebeki.
Wazazi walimuasa Mangwasha kwamba dunia hupiga watu vikumbo, huwajenga na kuwaghilibu wakosa pia kutia uso, huwapandisha kwenye vidato vya ufanisi kwa kutumia hila na hila za kila namna. Wakajiona bora kuliko malaika. Mwishowe ikawachezesha kama karata, wakajikuta hawana mbele wala nyuma. Huwawezesha na kuwafurahisha, hatimaye huwasukumia kaburini, wakasalia kumbukumbu. Kinachoweza kuishi ni majina yao tu, na haya husahauliwa haraka mno ikiwa hawakuacha chochote cha kukumbukwa walipokuwa hai. Alikumbushwa kila mara kuwa matendo mema ya wanadamu hukumbukwa na kuandikwa kwenye mabuku ya historia. Akaonywa kwamba matendo maovu hayaandikwi tu katika majalada, shajara na mabuku hayo, huhifadhiwa pia kwa muda mrefu ndani ya bongo za watu.
Tufike pale.